الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darasa iliyopita ya manzuma alqawaid alfiqhiyya للإمام السعدي رحمه الله تعالى tulizungumzia qaida mbili. Ya kwanza ishtirat alqudra, ili kukalifishwa mtu ibada ni sharti awe na uwezo wa kuifanya. Qaida ya pili ad-darurat tubihu al-mahdhurat, kuwa dharurat ni zenye kumjuzishia mtu kutumia kilichoharamishwa. Tukaieleza hii qaida, ingawa ili hii qaida isichukuliwe moja kwa moja ikawa mtu akipatikana na dharura basi atatumia kupita mipaka ile dharura. Wanawavyuoni wakataja qaida inayofunga hii qaida ya ad-darurat tubihu al-mahdhurat, na ndiyo qaida ambayo ameitaja baada ya hapo al-Imam Sa'di rahimahullah, ad-daruratu tuqaddaru biqadriha, kuwa dharura yapimwa kwa kipimo cha ile dharura, kiasi cha ile dharura peke yake. Faqala rahimahullah, wa kullu mahdhurin ma'a ad-darura biqadri ma tahtajuhu ad-darura, wa kullu mahdhurin ma'a ad-darura biqadri ma tahtajuhu ad-darura. Kisha akaeleza al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala asema, ay fala yazidu ala ma tahtaju ilayhi ad-darura, asizidishe mtu zaidi ya vile anavyohitajia katika dharura. Bal idha zalat ad-daruratu wajaba al-kaffu 'anil baqi, ikishaondoka ile dharura kile kilichobakia ni wajibu kujizuia nacho. Kisha akapiga mfano kwa kusema fayakulu min almaitati wa nahwiha biqadri ma yuzilu ad-darura, atakula katika maiti mfu na mfano wake kwa kadri ambayo itamuondolea ile dharura aliyokuwa nayo. La litaladhudhi wala lishab'i wa inma biqadri ma yubqi alayhi ramaqa hayatihi. Kwa hivyo hali kile alichoharamishiwa akahalalishiwa kwa dharura, hali isipokuwa kwa kadri anayohitajia, isiwe atakula kwa ajili ya taladhudh au na raha, hajakula nguruwe sema sasa ninapata nafasi, wacha nimle sasa, ama wacha nile paka nishibe. La, atakula kwa kadri ambayo itamsaidia yeye kubakia hai, sababu kuna dharura, hakuna njia nyingine. La, asipoitekeleza hii haramu na kula ile haramu atafikiwa na mauti, ataangamia. Lakini pia tusema hapa wanaoviona tubainishia kuwa ni kwa kadri ya dharura, asipite mpaka. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kuweka wazi hili asema, almamnu'u yubahu lidharura, kilichokatazwa hujuzu kwa dharura, walakin bishartain. Naomba hapa msikilize vizuri sana, haya masharti mawili ni wajibu kuyafahamu.
Kwa masharti mawili yakipatikana katika dharura itajuzu kutumia kilichokuwa haramu. الشرط الأول أن نضطر إلى هذا المحرم بعينه، tuwe tumedharurika kutumia hii haramu hii biainihi. Kwa mfano nyama ya nguruwe, hakuna nyama yoyote nyingine isipokuwa ile ya nguruwe, yani hakuna chakula chochote kingine isipokuwa nyama ya nguruwe mfano. Ama ikiwa bimaana an la najida shay'an yadfa'u ad-darurata illa hadha ash-shay'u al-muharram, hakuna chochote kingine kinachoweza kutuondolea hii dharura isipokuwa hiki kilichokuwa haramu. Una njaa, hakuna chakula kingine isipokuwa nyama ya nguruwe peke yake. Ama ikiwa kuna ya halali, fa in wujida siwahu fa innahu la yahil, ikiwa kuna nyingine ambayo ni halali, si halali wewe kula nini? Kula kile ambacho ni cha haramu. Kwa hivyo kikiwa kipo chingine, hata kama kikiwa yani waweza kusema ni duni kuliko kile ambacho ni cha haramu. Kwa mfano, kuna nyama ya nguruwe na pale kuna mboga mbichi. Ngumu kula mboga mbichi, sio? Huwezi kusema kwa sababu mimi nina njaa sana na nina dharura na hii nyama ishapikwa ishaiva hapa, wacha mimi nile hii nyama ni wache mboga. La, itakuwa ni haramu. Kwa hivyo mpaka iwe kinachohitajika, yani ile dharura, hakuna namna isipokuwa ni lazima mtu ale nini? Haramu. Hilo sharti la kwanza, an natarra ila hadha almuharram bi'ainihi, iwe tumedhikika, hakuna njia yoyote isipokuwa kula hiki kilichokuwa ni haramu. الشرط الثاني أن تندفع الضرورة به, iwe ile dharura itazuiliwa na kuondolewa na hicho cha haramu. Fa in lam tandafi' ad-daruratu bihi fa innahu yabqa 'ala at-tahrim, ama ikiwa haiondoi ile dharura basi itabakia kuwa nini? Ni haramu. Tayib, kwa mfano mtu ana kiu sana, kisha ana kikombe cha kahawa cha pombe. Je, akino kikombe cha kahawa cha pombe taondoa kiu? Kwa hivyo itabakia kwa nini? Haramu vile vile. Fahamu sio? Isiwe eti ni haramu kwa kuwa kuna iwe ile haramu pia itafanya nini? Itaondoa ile dharura. Ama ikiwa haiondoi ile dharura yabakia kuwa nini? Ni haramu. Kadhalika wa in shakakna hal tandafi'u au la, tunashaka je itaondoa hii dharura au la, fa innahu yabqa aidan ala at-tahrim, bado itabakia kuwa nini? Ni haramu. Wadhālika lianna irtikab al-mahdhur mafsadatun mutayaqqana, na hii ni kwa sababu kule mtu kufanya jambo aliloharamishiwa ni mafsada ambayo tunayaqini nayo, hatuna shaka nayo. Hakuna ambaye anashaka kuwa nyama ya nguruwe ina madhara, hakuna aliye na shaka. Lakini tukiwa tuna shaka, je, itatuondoa hii ndaa ama haituondoi, hapo itabakia kuwa nini? Ni haramu. Kwa hivyo ذلك لأن ارتكاب المحظور مفسدة متيقنة واندفاع الضرورة به مشكوك فيه. Ile dharura kuondolewa tuna shaka nayo, lakini uharamu wa hiki kitu tuna uhakika nacho. Kwa hivyo hapa tusema kuwa hii itabakia kuwa nini? Haramu. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema wala yuntahaku almuharramu almutayaqqanu liamrin mashkukin fihi, hatuwezi kuparamia kilichoharamishwa ambacho tunayaqini nacho kuwa ni haramu kwa ajili ya jambo ambalo tunashaka nalo.
ومن ثم يختلف الحكم في رجل جائع لم يجد إلا ميتة، فها هنا نقول كل من الميتة. حكم يختلفيان، حكم ya yule mtu ambaye ana njaa na hana isipokuwa mfu, tutamwambia kula huyo mfu. فإذا قال هذا انتهاك لمحرم, yule mtu aweza kusema lakini hii si ni kuparamia jambo la haramu, nafanya haramu. Qulna halala laka lidharura, imekuwa halali kwako kwa ajili ya nini? Ya dharura. Li'annahu laysa 'indaka ma ta'kuluhu siwa hadha, huna kingine chakula isipokuwa hii. ولأنك إذا أكلت اندفعت الضرورة به, sababu ukila ile dharura itafanya nini? Itaondoka. Kwa hivyo hapa masharti yote mawili yamepatikana, kuwa hana kingine isipokuwa mfu, na pili akimla yule mfu ile dharura itafanya nini? Itaondoka, na tuna yakini kuwa itaondoka. Kwa hivyo haya masharti mawili yakipatikana, hapo ndio itakuwa ili katika hali ya dharura ile haramu ni halali kwake. Tayib, Ibn Uthaymeen ana mfano mwingine mzuri sana ambao tuliugusia katika juma lililopita. Wa rajulun qila lahu in tanawalta al-khamra yashfika min al-marad, ameambiwa na daktari ukinywa pombe maradhi yako yatapona. Fahuna naqulu la yahillu laka an tatanawala al-khamr, tutamwambia si halali kwako wewe kunywa pombe. Walau qila laka innahu yashfika min almarad, hata ukiambiwa kuwa ya kuponya wewe kutokana na maradhi haiwezekani kuwa halali. Limadha? Awala li'annahu la yutayaqanu ash-shifa'u bihi, hatuna yaqini kuwa hii pombe itakuwa ni shifa kwako wewe, kwa sababu si dawa mujarrad, ni mtu tu akwambia ukinywa pombe utapoa. فإنه ربما يشربه ولا يبرأ من المرض، aweza kunywa na asipoe. فإننا نرى كثيرا من المرضى يتناولون أدوية نافعة ثم لا ينتفعون بها, tumewaona wangapi katika wagonjwa ambao wapewa dawa ambazo hunufaisha watu lakini wasipoe. Wangapi watu wamelazwa hospitali hawapewi madawa, wapewa madawa ya halali, na pamoja na hayo yale madawa huwasimamisha hapo hapo? La, wengine hufa, na zile ni dawa zimepimwa, ni dawa. Itakuja mtu akwambia pombe tu, wewe nenda kanwe pombe utapoa. Uliipima wapi pombe ukaiona ni dawa? Mfahamu nafikiria. Tayeb. Thania anna almaridha qad yabra'u biduni ilaj, pia tusema kuwa mgonjwa aweza kupona bila hata ya kutibiwa, bitawakkulihi ala Allah, kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wa duaihi rabbahu, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wa duai nnasi lahu, na watu kumuombea, wama ashbaha dhalika, mfano haya. Hadha min haythu at-ta'lil, kutoa sababu. Amma min haythu ad-dalil, hii ni katika kutaja illa, lakini tukitoa dalili فقد جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إن الله لم يجعل شفاءكم فيما حرم عليكم. Allah subhanahu wa ta'ala hajajaalia matibabu yenu na dawa zenu katika kile alichoharamishia. Na haya tumeyazungumzia katika juma lililopita, ni darasa iliyopita. فهذا الحكم معقول العلة لأن الله سبحانه لم يحرمه علينا إلا لأنه ضار بنا. Illa yake ya hukumu yafahamika. Allah subhanahu wa ta'ala hakutuharamishia sisi kile alichotuharamishia ikiwemo pombe isipokuwa kwa ajili ya nini? Madhara aliyoko ndani yake. Fakaifa yakunu almuharramu shifaan wa dawaan, vipi leo itakuwa kile kilichoharamishwa ni shifa na ni dawa? Haiwezekani. ولهذا يحرم التداوي بالمحرم، ni haramu Tumia dawa ambayo imeharamishwa kama nassa alayhi ahli alilm. Wala yuqalu hadha darura kama yadhunnuhu ba'd al-amma, wala mtu aseme hii ni dharura kama wanavyodhania baadhi al-amma. Fahamika? Tayeb, kile kilichokuwa haramu kitabakia ni haramu, hakiwezi kutumika kama nini? Kama dawa. Mtu akakwambia kichwa cha kuuma, nataka kuvute bangi. Kivuta bangi kichwa chako kitatulia, na kuwa halali. Unaweza kushikwa na wazimu. Kushikwa na wazimu. Wewe mja hamjaona. Wengine uchukua ile fulana akaivaa chini kama suruali, suruali akaivaa juu kama fulana. Avuta bangi, na huyo avuta bangi kila siku. Mwisho amwona tembea jua kali katikati ya barabara, yeye anaweza kuzuia yale magari. Asionekana barabarani watu wakishavuta bangi mpaka kichwa kikamruka. Sasa mtu akwambia kile kichwa chako kitapona wewe ukivuta bangi, itakuwa ni halali? La. Mwanzo bangi ni haramu, sio? Jambo la kwanza ni haramu. Tayib, kuna dharura, sio sema kichwa cha uma sana, kuna dharura. Zipo dawa za halali ambazo waweza kutumia. Tayib, lakini sema kuna dharura, sheria ya kwambia haiwezekani dawa kuwa katika nini? Katika haramu. Itabakia kuwa nini? Ni haramu. Na haya masharti mawili tuliyotaja hapa, ya kwanza tuwe tumedharurika kutumia ile haram biaini. Pili, iwe yale madhara yataondoka. Kitu kama hiki hakikupimwa kuwa chaweza kuondoa yale madhara, kwa hivyo chabakia kuwa ni haramu, kama mfano wa pombe. Law qala qailun insanun ghas, mtu amesakama, shikwa na piga tonge kubwa akasakama. Walaysa indahu illa kubu khamr, na pale mbele hakuna isipokuwa kikombe cha nini? Cha pombe. Fahal yajuzu an yashraba hadha alkuba lidaf'i alghussa? Yajuzu kwake yeye kunwa ile glasi moja ya pombe ili kuondoa kule kusakamwa, na kuna dharura, ama atakufa pale. Mwajua kama watu hufa kwa kusakamwa? Naam. Nakumbuka wakati mmoja kwenye habari kitambo, mashindano ya kula mkate. Angalia wewe, mkate shilingi 50, eti watu washindana kula. Wallahi rabbi, mtu ankufa kwa mashindano kula mkate, zawadi shilingi 20. Kenya hii shilingi 20 zawadi. Piga mkate ukamsakama, subhana, sio aliutia mzima. Watu ajabu hao. Kwa hivyo huku kusakama kuweza kumuua mtu, hana njia ya kuvuta pumzi. Taib, kikombe cha pombe ndio kiko pale, yajuzu? Aljawabu yajuzu, lianna ash-shartayn wujida fihi. Kule tumesema haramu katika dawa, sio? Hii pombe huku tusema yajuzu kivipi? Sababu masharti mawili hapo. La kwanza, tumedharurika kuitumia hii biainihi, kwa sababu ndiyo iliyoko mbele yake. Pili, tuna uhakika kuwa yaweza kufanya nini? Kuondoa kile kilichosakama. Unifahamu nafikiri. Kwa hivyo hukumu ya hii pombe moja katika hali mbili tofauti, ikawa huku ya juzu, huku ikawa nini? Haijuzu. Tufahamiana sisi? Na ndio umuhimu wa kujua haya masharti mawili. Kosekana moja katika haya masharti mawili itakuwa ni haramu vile vile. Kwa hivyo yajuzu lianna shartain wujida fihi wa huwa qad ittara ila hadha bi'ainihi, amedharurika kutumia hii pombe iliyoko mbele yake bi'aini. Wanatayaqanu zawala dharurati bihi, na tunayaqini kwa ile dharura itaondoka akitumia ile. Fanaqulu ishrab al-khamr walakin idha zalat al-ghassatu fakaf au fakuffa an ash-sharab, ikiwa kile kilichosakama kitaondoka hapo hapo usimame, usiendelee kunywa, sema ndio chance, wacha nipige sasa chupa nzima. Utakunwa kiasi cha nini? Dharura. طيب، لو قال قائل رجل وجد لحما مذبوحا حلالا ولحما لحيوان ميت فهل له أكل الميتة لكونه مضطرا لذلك؟ Kuna nyama mbili, Kichinjo cha halali na hapa mfu, na mtu anandaa, je, tutasema yajuzu kwa sababu yeye ana dharura kula yule mfu? Aljawabu laysa lahu dhalika, haijuzu kwake yeye kufanya hivyo. Limadha? Lianna ad-darurata tandafi'u bighairihi fala yahillu, kwa sababu dharura yake yaweza kuondolewa na kingine ambacho ni halali. Kwa hivyo katika hali kama hii si halali kwake yeye kula mfu, liadami tahaqquqi shart al-awwal, sharti la kwanza lile halikupatikana hapa. Mnafahamu hapa vizuri. Walau qala ana atshan walaysa indi illa kubu al-khamr fahal yushrab, nasikia kiu sana, yani huwa kiu na sina isipokuwa kikombe tu cha pombe hiki, je, ninywe? Aljawabu la. Pombe ni ile ile moja hapa, la. Kwa nini? Kwa nini la? Kama qala alulama, li'annahu la tandafi'u bihi ad-darura. Sharti lipo la kwanza kuwa tumedharurika kuitumia hii biaini, lakini sharti la pili, je, ikitumika itaondoa ile dharura ambayo ni kiu? Kwa sababu la tandafi'u bi dharura, haiondoi ile dharura, bal la yaziduhu illa atashan, haimzidishi isipokuwa kiu juu ya ile kiu aliyokuwa nayo. Fa idhan la faidata min intihaki almuharram, katika hali kama hii hakuna faida ya kuliparamia hili jambo la haramu, li'annahu la tandafi'u bihi ad-darura falam yatahaqqaq fihi ash-shart athani. Kwa hivyo hili sharti la pili hapa limekosekana. Tumeelewana vizuri? Tuelewe, alafu nitauliza swali mtoe fatwa na hukumu kulingana na msingi huu. Law qala qailun law ittara al-marid ila shurbi ad-dami litadawi bihi fahal yajuzu lahu dhalika? Kwa mfano, amedharurika mgonjwa kunywa damu ili iwe ni dawa, je, itajuzu? Aljawab naam, haijuzu. Limadha? Hatuna uhakika kwa ile damu itamponya. Hilo ni sharti moja limekosekana. Na sharti lingine lipo. Sharti la kwanza ni lipi? An nattar ila hadha almuharram bi'aini. Je, sisi tuna ittirar na dharura ya kunywa damu ili tupoe? Hatuna dharura hiyo. Kwa hivyo sharti la kwanza na la pili, si la pili peke yake. Lintifai shartain, hakuna sharti hata moja. Kwa hivyo yabakia kwa nini? Ni haramu. Akha ametaja sharti la pili, pia la kwanza alipo, si la pili peke yake, yote mawili hamna hapa. Mtu asikudanganye, ukinywa damu utapoa. Upone na maradhi gani? Yeye mwenye maradhi yale. Kana damu ni maradhi, na ndio maana sheria ikafanya nini? Ikaharamisha. Tayeb. Kuna masala ambayo ingia katika qaida ad-darurat tubihu al-mahdhurat, lakini yataka hukumu. Fak as-sihr bis-sihr, kule kuondoa uchawi na sihr kwa kutumia sihr. Sawa, ukawa ule uchawi utauguza kwa uchawi. Idha qama al-musabu biqira'ati al-Qur'ani kathiran bal wa bijami'i anwa'i al-ilaj duna faida. Soma Qur'ani, amefanya kila aina ya ilaji, hakupata faida, yani hakuweza kuondoa ile sihir. Je, yajuzu kwake yeye katika hali ya dharura kama hii kumtumia mchawi kuondoa ule uchawi aliofanyiwa yeye? Tusaidieni sasa. Naam, hatu li'andkum. Naam, yajuzu. Haijuzu. Kwa nini? Kivipi masharti mawili yapatikana? Sharti la kwanza lipo hapo, sijazungumza la pili. Sharti la kwanza lipo kwa hakuna njia nyingine, tumetafuta njia zote, imebakia nini? Sihr. Sababu ni sihr iliyofanya.
Tayib, na sharti la pili ni kuwa yawezekana ile sihr kuondolewa na sihr, sababu watumia ile ile njia kama vile ilivyokuja yaweza kuondolewa. Wasemaje? Twajua ni haramu, hata pombe pia ni haramu. Hatuna uhakika. Tayib, qalu yani hii ingia katika qaida ambayo baadhi ya wanawavyuoni wametaja, qalu yajuzu halu sihr bisihr darura, sema hivi, walakin hadha alqawl yanshau anhu mafsada. Hii kauli ndani yake yatokea mafsada makubwa sana. Gani? Wa hiya kathratu taallumi sihr min ajli hali sihr. Watu itabidi waanze kujifundisha uchawi, na uchawi huwezi kuwa mchawi mpaka ufanye nini? Kufr. Itabidi watu waanze kuwa wachawi sasa. ولأن حل السحر قد يكون بعوض كبير جدا، فيصبح الناس يتعلمون السحر ليفكوا السحر بالقيمة الكبيرة، فلهذا يمنع منه. Watu watakwenda kusoma uchawi kwa sababu kuutoa ule uchawi mtu aweza kuchaji pesa nyingi sana. Sasa kila mtu akimbilie, so si wanasema yafaa, watu wataingia kwenye kufuru wengi. Kwa hivyo madhara yake ni makubwa mno kuliko yule mtu kubakia katika madhara yale aliyokuwa nayo. Fahamiana? Tayeb. Kadhalika qad yanqasimu an-nas hinaidhin ila qismain, watu wale wale wachawi wazogawanya vigawanyo viwili, wengine wabwatua, wengine wabandika. So bandikeni, bandika, sisi tutoa, bandika tena, bandika, sisi tutoa. Mwisho utakuwa ni mchezo sasa. Watu watakuwa wafanya shirki na kufur katika mujtama ikiwa hili jambo litahalalishwa. Kadhalika Sheikh Ibn Uthaymeen asema innana naqul inna halla as-sihr bis-sihr qad yahsul wa qad la yahsul, yawezekana na yawezekana ikakosekana, yani hatuna uhakika kama alivyotaja akh. Thumma innahu la yata'ayyanu hallu as-sihr bis-sihr, si kuwa eti hatuna njia nyingine ni hallu as-sihr bis-sihr pekee yake. قد يحل السحر بالقرآن والأدوية المباحة وما أشبه ذلك فليس هناك ضرورة، hakuna dharura. Tumetaja tu hukumu ya baadhi fuqaha, lakini hakuna dharura yoyote ya mtu kuondoa uchawi kwa kutumia uchawi. Mpaka hapa mmeeleweka? Naam. Tayeb, nafikiri nikisimamia hapa takuwa tushaielewa hii qaida, wala yahitaji ila ziyadat sharh. Naam, tafadhali Sheikh Ibn Uthaymeen. Hakuna dharura. Kuna dharura gani ya mtu kwenda kwa wachawi? Kuna dharura yoyote? Hakuna dharura yoyote yahitajika. Ni mtu afanye subra, afanye ruqya na muombe Allah subhanahu wa ta'ala, biidhnillah itaondoka. Maana hii tuna uhakika biidhnillah. Na ikiwa ameandikiwa kufa na ile sihra, atakufa katika kuuawa shahada insha Allah. Hivyo ni katika husnul khatima. Kwa hivyo kuhitajiki, sio? Hakuna haja. Wateni watu wakawasomea ruqya biidhnillah ta'ala, itakuwa ndio dawa. Wallahu ta'ala a'lam. Kuna mambo mengi nilikuwa nataka kuyaeleza hapa ndani, lakini naona hakuna dharura kwa sasa, sababu naweza kuwachanganya kuzungumzia masala ya kuna kitu chaitwa dharura na kuna kitu chaitwa haja, tofauti ya dharura na haja, na pia masala ya makruh, ikipatikana dharura si makruh tena. Mambo mingi yako hapa ndani. Sheikh Ubaid hafidhahullah pia hapo ndani ametaja masail mengi, ingawa leo sitasoma kwa sababu ya wakati tarafusha sana. Tutosheke na haya. Ikiwa mtaka niongeze naweza kuongeza, sina shida. Naam, kila mtu anyosha vidole Akanywa alafu kutoka, akanywa ikatoka sauti, angepunwa kama asingechomeka mapafu. Hakuna dharura yote hiyo, ni jahili.
Na Kiswahili cha majengo sema uzumbukuku. Unajua uzumbukuku? Mbumbumbu, mzungu wa reli. Hajui linalokwenda wala kuja. Nani atakunywa spirit eti aseme dawa ya sauti? Angekula chumvi. Naam. Si tangawizi ziko tu nyingi. Tangawizi ziko nyingi. Anywe maji, fanye kadha. Kuna vitu maji ya moto, moto moto ile. Chai ya tangawizi, vitu vingi ambavyo hakuna dharura yoyote, hakuna spiriti. Hakuna dharura yoyote, hakuna spiriti. Naam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.